Tuweze kuketi. Sasa tunapoelekea kilele cha ibada yetu ya mchana wa leo, nataka sasa niweze kuleta mhubiri wa siku ya leo, askofu wetu wa kanisa la Kibaptisti la Kenya, Reverend Daktari Bernard Obuya. Karibu sana. Asante sana.
Asante sana, asante, asante, asante. Thank you. It's like I'm taller than everybody that was here, and I thank God for that. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kwanza nichukue fursa hii just to write on the protocol that is already been established. But before maybe I bring the word of God this morning, I would like to be able to bring my fellow bishop from AGC that did our service in Nairobi to say hello to the congregation. Then after that, I'll bring the sermon. Welcome, Bishop Langat.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the widow of Johana Ng'eno, Nayanoi Ntutu Ng'eno, the entire Kisiara family, on behalf of the Africa Gospel Church Kenya, ningetaka nilete risala za rambirambi. Biikyok chebo Emurua Dikirr, nekoto kanisenyon nebo AGC Kenya, ko kakeng'alalen Nairobi ketar. Ko kaibu mutyo mising en ruondo nebo nyikanani Johana Ng'eno ak chekitupche chemi borwekwak ireyu. So ningetaka niseme pole pole sana. Johana Ng'eno has been a great pillar because in this constituency, including this school, I can see right at the far end a building that was constructed with the support of Dikirr Constituency Fund. This is an AGC-sponsored institution and many, many, many others across this land. And every Sunday, when Johana woke up, most of the time he would find himself in an AGC church. Tumetafuta na nashukuru Mungu President wa Baptist Convention Jamhuri ya Kenya kwa heshima yake kuwa nasi, na ni yeye atatuletea neno. Asomok chekitupche ale ongekas tondoni koibwech ng'olyotab Jehova. Alen koyam kora kasarta kaker kochome biik tiendo amu kichome Johana tiendo, kitakekonech tiendo en yon kikaikaenge. Ko inguni asome ale okas kiboitiondoni bo Jehova aweze kutuletea neno, na nimesema kwa niaba yetu sisi zote kanisa la AGC Kenya kwamba tumesema pole. Mungu awafariji, Mungu asimame nanyi. Niko hapa na Administrative Secretary Reverend Tonui pamoja na Area Director wa dunia hii. Mungu awe nanyi na awe na sisi zote. Rais, tumejiunga nawe kwa sababu huyu kiongozi ambaye amepumzika amekaa na wewe na mpaka dakika ya mwisho alikuwa anaongelea kusimama nawe. En kasarin kikiyote kanisa en Bethel AGC, you remember, Your Excellency, ko kikamwaun kole loe kimurtoiyot ako kimi nyalilda akinye nekiale tun ituun. Kwongen tupchenyun ale iyoe kosulda. Inyikanet nekitoretin Jehova en yu tugul ako koit elemie asitwoisi boisionik tugul chebo Johana. Poleni sana, asanteni.
Asante sana Bishop for that encouragement. Nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya makanisa zetu za Kibaptisti Kenya kuleta pole yetu na rambirambi yetu kwa familia yote ambao wamepoteza watu wao. Kwa majina naitwa Dr. Obuya Bernard, kiongozi ya makanisa za Kibaptisti Kenya.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya rais wetu pamoja na wajumbe wote ambao wamefika. Tunashukuru Mungu pia kwa sababu ya watu eneo hii, kwa sababu ya kuwa wa kutukaribisha sana. Leo mbele yetu neno la Mungu limesomwa kutoka kwa kitabu ya Zaburi 23, na ya pili yamesomwa kutoka kwa kitabu ya 2 Timothy chapter number 4 from verse number 6 to 8. Today I want to share from a topic that I was calling finishing well. Friends, I want to tell you, nataka niwaambie ya kwamba maisha yetu ambao tuko naye ni safari. Kila asubuhi, kila jioni, kila siku tuko katika safari ambao ni safari ya maisha. Na nataka niwaambie ya kwamba wakati ambao tunatembea katika safari hii ya maisha, matakwa yetu ama jambo ambao tungependa sana ni ya kwamba tuweze kupata kumaliza vyema. Na vile nimesema ya kwamba maisha yetu ni safari. Friends, inamaanisha ya kwamba safari inakuwaga na mwisho. Leo tumesanyika kwa sababu ya wapendwa wetu ambao walitembea miongoni mwetu, wapendwa wetu ambao tulikuwa tunawapenda sana, wapendwa wetu ambao tulikuwa tumeshiriki pamoja nao. Na leo tuko hapa kwa sababu wamemaliza safari. And friends, as we talk about the journey of life, jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana ambao tunapenda kujiuliza ni ya kwamba vile ambao Paul aliandikia Timotheo, kwa sababu alikuwa anaona kama amefika mwisho wa maisha yake. Alimwandikia akimtayarisha kwa sababu alikuwa anaona ya kwamba anaelekea mwisho. Lakini swali ya kwanza ambayo ni muhimu ambao inatakana tujiulize, how will people remember you? That is one important question that we need to be able to ask ourselves. Watu watakumbuka sisi namna gani? Kwa sababu wakati ambao tunapitia katika ulimwengu huu tunaandika historia yetu. Ng'eno aliandika historia yake. I saw him as a very passionate man. Licha ya kwamba mimi sio katika siasa, lakini I saw him as a man that was loved by his community. And I believe because of his history, the good history that he has written, that is why the clergy are gathered here, and that is why the whole nation and the leadership is here. So friends, what will people say about you when you be able to finish or when you are gone? Will they say that you are a loving father, a loving mother? Will they say that you are a friend? Will they say, watasema ya kwamba lile kazi ambayo umeyafanya hata kwa mahali popote ambao Mungu amekuita ufanye kazi, will they say you did it well? That is a very important question that all of us need to be able to ask ourselves. Because the time of death will come. Yesterday, I said that death is certain. It will come, and that time is coming. And all of us that are seated here are candidates of death. The only thing that is not known is how and when. But the main question we need to ask ourselves, how will people be able to remember you? Paul answered this question by writing when he was in the Roman jail. He wrote his own epitaph. And he said that he's going to finish the journey. And he said that he has kept the faith. He has run the race. And he was going to finish the journey. So today, as we come to escort our friends in their last moment of time, when the family is sitting and the nation is sitting, what about us? How will people be able to remember us as a people? Paul approached his own death because he knew the time had come. And that is why he was saying, he knew where he was going, and that is why he was saying that he had finished the race.